KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, nawaagiza tena, nyendeni mkayambie mataifa kwamba hapa ni mkoani Kigoma katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambapo watu wake wanajitwika makubwa mapenzi ya soka. Na hapa ni uwanja wa Seve Stadium zone ya 14, huku ni kuja kushuhudia mbungi la Gispor dhidi ya Young Boys. Pointi tatu zinahitajika kwa kila mmoja kujihakikishia kwamba wamekuwa na tiketi ya kuvuka moja kwa moja kuingia katika hatua ya mtoano, hatua ambayo ni tamu, hatua ambayo ni chungu pia. Lakini pia tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsiriwa na hawa wanaopeana mikono ni Gispor na Young Boys. Gispor tukiwashuhudia leo wapo kwenye uzi ambao ni wa kijivu na nyeusi, lakini pia Young Boys wana blue na nyeupe. Washua wa blue leo tunawashuhudia katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14. Ni nini wanakwenda kukifanya? Wote wakiwa ni wahitaji wakubwa sana wa pointi tatu muhimu. Hakuna timu ambayo labda kwenye hizi timu mbili ina uhakika wa kuvuka, hiyo timu haipo. Wote wanahitaji pointi tatu muhimu. Lakini pia Gispor wapo katika uwanja, sijui nini kinafanyika pale, au wanataka kuwasha moto kama kile ambacho kilifanyika South Africa. Simba Sports Club, mnyama kutoka Tanzania, aliwahi kuwasha moto pale. Ngoja tushuhudie nini ambacho wanakifanya Gispor, au ndio maagizo kutoka huko nje ya 90 za maangamizi. Unajua mpira wa mguu una mambo mengi sana nje ya 90 za maangamizi. Tayari taratibu zao wanakwenda kuzimaliza, walikuwa wamejinamia na sasa wameinuka. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigeni sana, lakini wamemaliza zile taratibu zao. Lakini pia pembezoni huku ni Young Boys, na wenyewe pia wapo kwenye kikao cha namna gani wanaweza kuzimenya 90 za maangamizi. Ni washua wa blue wakiwa na mchezaji Kayeba Rastaman ambaye tunamshuhudia na uzi namba 2. Lakini pia tayari waamuzi wapo katika uwanja, ni muda wa kwenda kuzianza 90 za maangamizi. Bado wanajadili namna gani wanaweza kuzimenya kwa usahihi na kutuliza huu mchezo ambao ni wa pressure kwa namna yake, kwa sababu timu zote zinahitaji pointi tatu muhimu. Hamna timu ambayo ina uhakika wa kuvuka ikiwa itakosa pointi tatu. Yes. Tayari waamuzi wamemaliza mazungumzo yao, ni wakati wa kila mtu kwenda kuchukua nafasi yake na ni muda wa kusomea vikosi. Gispor wanaongozwa na Debuda, Deza, Bampo, Ramadhan, Yahoste, Damas Kalubi, Amisi, Asa, Kado, Mushama, Dula, huku bench lao pakiwa pamekaa Kizenga, Joas, Asokolo, Dramak na Asende. Upande mwingine ni Young Boys wa Shoa Blue wanaongozwa na Mandela, Willy, Mozali, Jike, Erite, Dekaf, Kayeba, Vital Nyamagana, Ramos, Ndaru, Asmani na Shomari. Tayari kila mchezaji amechukua nafasi yake kwa ajili ya kuanza kuzimenya 90 za maangamizi. Mimi naitwa Ishara Update. Leo naongozana na Omi Khan Kikofia katika dakika hizi 90 za maangamizi. Na kukumbusha tu, hata kama tumekuja huku, iko party inaendelea ofisini pale KASACO Media, M ya kwanza, mtaa wa pili. Tayari maamuzi amemaliza kuziseti dakika. Ni muda sasa wa kipenga cha kwanza kulia. Katikati akiwa amesimama ni Vital Nyamagana, amecheza pembezoni mwa uwanja. Mali imesogezwa 0 katika uwanja tena under control. Ndaru, mali imepotea, wanaanza kucheza Gispor. Dula acheza back pass, imesogezwa juu tena, nafasi nzuri. Offside ya kwanza Amis ametafsirika, ni muda wa kucheza mali ya kutenga kwa faida ya Young Boys. Ndaru cheza na Suman, Sumani tena Ndaru anaiomba njia, amewekewa mali, jaribu kuimenya. Amisi ni Amisi tena, Sheikh Hamis ni Sheikh Hamis tena, cheza back pass, mali inaishia nje, ni ya kurusha. Wananufaika Gispor. Ngongwa ile nafasi nzuri katika njia za kupita. Mushama cheza back, ni pasi mkaa, mali imedhabishwa nje.
Ndaru yuko chini ikiwa ni dakika changa kabisa, bado hata hawajatokwa na jasho, tayari Ndaro yuko chini, damu linamtoka, anatokwa na damu mapuani. Huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa afya yake, hajaguswa lakini imetokea tu damu imeanza kumtoka. Wapo watu wa namna hii, damu huwa zinawatoka hasa kukiwa na jua, sijui wanahitaji kwa Kiswahili ugonjwa huo. Ni mali ya kurusha, Gispor ananufaika na yuko vizuri na gongo ile nafasi ya katika uwanja ni Asmani mwili wa dhahabu anaicheza, lakini mali imeondoshwa tena na Dekaf, ameikataa Damas Kalubi, anadumbukiza kwenye 18, nafasi nzuri. Mandela amekuwa ni wa kwanza, lakini hata hivyo offside imetafsirika. Ameanza Kayeba katika njia za jike, anaitwa Heritier Maestro, anaicheza back pass. Dekaf Naoza anaimwaga kwenye njia za kupita, amekataliwa kwa heda katika uwanja, anaipata Hamis, ni Hamis tena anaimenya Kayeba. Asman anaitafuta njia, Asmani tena anaipokea Heritier, inawekwa juu katika njia nzuri, anatafutwa Vital, anaipata Zahabu Ramos, eneo zuri, anaminya vizuri na kutafuta njia, cheza shoti na babatiza katika mgongo wa Ramadhan. Ni Damas Kalubi anaiweka vizuri katika njia za kupita, anatafutwa Mushama. Heritier cheza back pass, under control Mandela, cheza na Heritier tena pembezoni mwa uwanja. Heritier bado anaishi na mali, anaiweka vizuri Asumana, anaipenyeza katika njia za Ramos, control katika uwanja. Shomari ambaye si Kapombe anaikunja vizuri katika nafasi nzuri, anapatikana Willy, weka cross nzuri Willy, nafasi nzuri ameikataa kwa heda. Ramadhan anaisogeza tena mali imezama nje, ni ya kurusha, ananufaika Magurifaza kutoka timu ya CD Trois Ghetto Boys kumchezesha mchezaji kinyume na sheria. Kayeba Ramos anaitafuta njia na amekataliwa. Mushama Dula Abdalla anaiweka tobo. Dekaf katika uwanja, Shomari ambaye si Kapombe cheza na Vital Nyamagana, ni Vital weka pasi nzuri, amekuwa kwanza Debuda Isa Dekaf inasogezwa tena, Shomari anaipata Ndaru, ni Ndaru tena, weka pasi mkunjo na control Ramos, lakini tayari kipenga kimelia, ni offside. Offside wanacheza Gispor baada ya kwamba kutafsirika Ndaru ameotea. Imesogezwa tena katika njia nzuri, inafichwa kifuani. Amisi ameunawa, imechezwa katika njia za Kayeba, imesogezwa nzuri, imekataliwa kwa hila na Damas Kalubi. Isa anaikunja vizuri, ni eneo ambalo inahitaji maarifa makubwa. Anatafuta njia Kado, mara imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Mandela. Golikipa mwenye mafanikio kuliko magolikipa wote hapa Young Boys, ameshacheza fainali. Control Mandela, cheza na Dekaf. Dekaf Naoza, mchezaji mtulivu, anaweka vizuri katika njia za kupita, anatafuta Vitali Magana, amepatikana. Ramadhan ameigonga Irani Isa tena under control, imewekwa pasi nzuri Abdalla Mandela, offside. Wanacheza Young Boys baada ya kwamba Abdalla Dula Shikwa offside ni Dekaf, mwaga maji katika uwanja, inagongwa heda tena, heda nzito. Amisa anatafutwa, wa kwanza alikuwa ni Willy, mali imezama nje, ni ya kurusha, wananufaika Gispor. Amisi Abdalla, Amisi tena kwake Abdalla, mwaga cross nzuri, amekataa kwa heda, ana control Ndaru, Ndaru tena Willy, mali imezama nje, anairusha Willy. Kuna tafsiri gani? Kitenga kimelia. Ndaru bado anazungumza na mwamuzi, lakini pembezoni huku mpira unaendelea. Mwamuzi ameruhusu kwamba mpira usimame kwanza, ana mazungumzo na Ndaru. Ndaru ni mchezaji ambaye anatokwa na damu kwenye mapua. Nahisi kuna watu wa namna hii, jua likimgonga vizuri tu basi mapua yake yanaanza kuvuja damu. Nafasi nzuri tena anaipokea, anauza Mauzali, weka cross nzuri, anikataa Eritie, under control, weka back pass karibu uwanja, anaitafuta njia na kuweka pass nzuri, offside. Tayari imechezwa, Eritie anayo mali katika njia za kupita, anaipokea Vitali Magana, ameigusa katika njia za Ramos, ameiweka nje kwa utulivu mkubwa ya Hoste. Mali ni ya kurusha, wananufaika Young Boys. Vital Nyamagana anamtisha mtu na mwili, anaishi na mali. Ni Vital tena, weka cross nzuri chini chini, Ramos anajaribu kukanyaga lakini imezama nje. Ni goal kick, anaanza Debuda. Ramadhan anaiweka vizuri kwenye njia za kupita, inasogezwa kwa Aida tena. Mushama amecheza madhambi, ananufaika Gispor. Willy anafanya majukumu yake. Ni free kick atacheza, anauza Deza. Deza mwili mdogo, maarifa makubwa, anaimwaga vizuri lakini haijamnufaisha bado, tabu iko pale pale, na gongwa back pass, mali imepenya. Nazama nje, anaichukua Mandela, mlinzi wa nyavu wa Young Boys. Njia za kupita under control, Willy anaiweka vizuri katika njia za Ndaru, inawekwa hida nzuri kuzamisha mali nje na Ramadhan. Ndaru Asman ni Asmani tena, cheza na Vital, amekanyaga nyoka, imeondoshwa na Isa. Nuka pasi nzuri tena, anatafutwa Abdalla. Dekafa anaiweka nje taratibu, mali ni ya kurusha, ananufaika Gispor. Ni Deza tena, naoza anaweka vizuri katika njia Mushama, ni Mushama tena anaimenya vizuri Mushama, mali imepenya, anaichukua Willy. Willy tena cheza pass kijiko katika njia za Vital Nyamagana na penya, inakuwa tackling nzuri na Ramadhan, password ya 14 jitu kweli kweli ni kuta. Asman Vital Ndaru kwake Willy. Willy tena na nani anaiweka vizuri lakini haijamlipa, anaichukua Debuda. Debuda katika njia nzuri anaiweka mali safi ya Hoste. Willy, pasi nzuri katika njia za Dula Abdalla, waka pasi kijiko Dekafa na mkataa, inasogezwa tena mkunjo mzuri Bampo, lakini Mandela amekuwa ni wa kwanza. Bampo Ana kipara akiwa na uzi 12. Dekaf Ndaru ni Ndaru tena, cheza na Eritie. Eritie anaiweka mbali katika njia za Ramos. Control ni Ramos, lakini mwamuzi amemkataa offside. Wananufaika Gispor. Isa Mtalam anaiweka juu katika njia za ndege, inawekwa pass nzuri tena, Musha anaisogeza, lakini mwamuzi anamkataa offside. Oh wow. Kayeba ni Kayeba tena, weka pass kijiko katika njia nzuri, ni Wilson Willy. Willy control. Willy tena weka cross nzuri kutafuta lango, inapenya ile ni Ramos anaitafuta njia. Mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi, ni ndani ya 18, na shoot! Ni Vital Nyamagana anawainua vilivyo. Ilihitaji dakika ngapi Vital Nyamagana kutujibu kwamba anahitaji lango la Debuda na amelipata tayari. Siku nzuri huonekana asubuhi, na asubuhi na mapema Vital amewainua Young Boys, lakini wakati huo furaha yao haikuwa ya muda mrefu kwa sababu Ramos yuko chini, kwa hivyo haikuhitaji muda mwingi sana kufurahi. Badala yake walikwenda kumkimbilia mchezaji Ramos, lakini mpaka sasa ndio waongozi wa mchezo kwa bao moja, wako nyuma Gispor. Katika uwanja wamepelekwa kwa nguvu zote Gispor na mguu wa Vital Nyamagana. Young Boys ni wahitaji wakubwa sana wa pointi 3 kwa sababu alikuwa na pointi moja tu, na huu ndio mchezo wake wa mwisho. Akikusanya pointi 4 huenda anaweza akapenya na kuingia katika hatua ya mtoano. Lakini pia Gispor alihitaji win au kudraw kwa sababu alikuwa na pointi zake 3 za mezani baada ya kupoteza mbele ya CD Ghetto Boys, yes. Lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba CD Ghetto Boys alimchezesha mchezaji kutoka daraja ya pili kinyume na sheria, hivyo pointi 3 zikawa zimechukuliwa na wakapewa Gispor na goli 2. Kwa hivyo Gispor yupo na pointi 3 na goli 2, pointi za mezani na goli za mezani. Katika mchezo alihitaji pointi moja tu, akusanya pointi 4 huenda zingemlipa ikiwa CD angepoteza mbele ya Abetro. Kwa cross nzuri tena na gongwa hida Dekaf ni Asman under control, counter attack, wakapasi nzuri katika njia za Vital Nyamagana. Ni Vital tena, Vital cheza back pass Ramos, imesogezwa nafasi nzuri, anaificha Ndaru, lakini tayari imetafsirika ni offside. Wanaanza nyuma Gispor anaicheza Ramadhan, imewekwa katika njia nzuri, amekataa wili kwa heda Ndaru, imepenyezwa nzuri katika njia, anatafuta namna ya kufanya, lakini offside. Ni Kado, ni offside baada ya Kado kushikwa. Eritie cheza vizuri Dekaf Ramadhan ameigonga heda, mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Young Boys. Imewekwa nzuri tena, anaiweka nje kipara Wanaman Anaitwa Bampo. Amani imepenya, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi ametendewa Kado. Watacheza mali ya kutenga Gispor ambao wapo nyuma kwa bao moja lililofungwa na Vital Nyamagana. Ramadhan anaiweka vizuri katika njia. Amis tena anajaribu kucheza lakini anababatiza peke yake kwenye mkono. Itachezwa mali ya kutenga au imezama nje. Itakwenda kutenga mita 6 katika eneo la Mandela. Anza na Heritier. Anaweka vizuri katika njia. Ramos anaigonga idani Vital Nyamagana tena. Vital Nyamagana cheza na Ramos ndani ya 18. Ramos, Ramos! What a save the Buddha. Ni miguso mitatu tu kufika katika lango la The Buddha. Alianza kucheza Heritier, ikawekwa ndefu katika njia, ikagongwa heda na Ramos, ikafika katika miguu salama ya Vital Nyamagana, akaicheza tena katika njia nzuri, akaipokea Ramos. Cheza shoot, lakini The Buddha juhudi zao amewalipa kwamba itakuwa kona. Ni kona nzuri kwa faida Kayeba anaicheza kona kutafuta mlango, mani imezama nje, tachezwa goal kick. The Buddha ataanza mashambulizi kwa nyuma,
Dakika ngapi? Au shakatakata.
inagongwa ida Asman, inaondoshwa Isa under control Kado katika njia za kupita. Ramos amekuwa ni wa kwanza. Ramos tena anza nyuma kwake Mandela. Mandela cheza na Heritier, anaweka juu Heritier, imepotea tena ni Abdalla, imezama nje, mali ni ya kurusha, wananufaika Young Boys. Mali ni ya kurusha, wananufaika Young Boys ambao mpaka sasa ndio viongozi. Imechezwa nzuri, imegongwa ida na Ramos. Damas Kayeba, Dula Abdalla, back pass imezama nje, itarushwa kwa faida ya Gispor.
Mwene aje na dogo.
Damas Kalubi inagongwa ida na Kayeba tena
Japo
katika njia za kupita, anaichukua Kayeba, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yalichezewa Abdalla Dula. Ni free kick, mali itatengwa kwa faida ya Gispor. Miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa,
Kala wambaga.
miguu 9 inahesabiwa
Ena taya mwakishuka kasa kwa tache.
kwa kuweka ukuta.
Kila dosa archia kesi.
Nyuma ya mali amesimama Dula Abdalla.
Siwezi lipa. Nilipa kwa sichezagi mpira.
Tayari mpira umetengwa, Dula Abdalla nyuma ya mali. Na kwa cross nzuri, cross utamu na kongwa hida na Bampo, lakini haijamlipa. Mpira utawekwa mita 6 Tanza Mandela. Dekaf tena Ndaru Willy cheza pasi mkaa, ameichukua tena Ndaru, bado anayo faida. Ndaru cheza na Vital, ni Vital anajaribu kuimenya Vital, lakini bado tabu iko mbele yake. Vital Ameondosha nje Ramadhan. Ni Ndaro yupo chini tena. Ipo chini Ndaro. Huenda kuna kitu kipo sawa. Anadhama nje huku akiwa ameshika familia yake, huenda ndio ilipata matatizo. Mali itachezwa namna gani? Itarushwa. Mali imerushwa tena. Willy anacheza cross nzuri katika njia. Mali na penya hile inagonga hila. Inaweka cross. Oh wow. Acrobatic bado inahishi. Kitambaa kimepanda, kipenga kimelia. Ipo tafsiri gani? Ilichezwa cross ikakwenda kula chuma kule. Debuda hakuona. Inasogezwa tena katika njia nzuri. Willy na Amis katika bato nzuri, ameiondosha Willy. Wanarusha Gispor. Inafichwa kifuani vizuri, anaipokea tena Deza. Amis. Amis tena. Jaribu kucheza shoot mchezaji Mushama. Bado mali inaishi katika njia za Abdalla Dula. Nafasi nzuri Kado. Jaribu kucheza na Sense lakini haijamlipa. Dekaf ni Ramos. Waka pasi ya chini chini. Mali imeondoshwa tena, iko juu. Anaikataa Dekaf. Mali inapenya tena, anajaribu kutafuta njia Shomari. Kayeba anaicheza, amekataliwa na Bampo. Na gongwa hila tena. Anaiweka mbali Deza. Willy. Willy tena. Bampo. Isa cheza na Bampo. Damas Kalubi. Ni Damas Kalubi anajaribu kuminya lakini bado shida iko pale pale, ni Asman. Bampo. Nafasi nzuri, good position, Mandela anaichukua mali. Dekaf. Shomari. Kayeba. Cheza na Mandela. Heritier JK. Damas Kalubi amecheza hida. Anaiweka ndefu. Ramos anaigonga hida katika njia. Ramadhan. Ramadhan tena na hida. Damas Kalubi. Isa under control. Isa anaweka pasi nzuri lakini haijamlipa, inadhama sifuri. Wanaanza nyuma Young Boys. Mandela cheza na Heritier. Nafasi nzuri tena katika uwanja. Delmas Damas Kalubi, Kayeba, Abdalla Dula, Mushama, Kado. Ndaro ameipokea nafasi nzuri. Inawekwa rula katika njia za Ramos, ni mmoja dhidi ya mmoja. Ramos amekuwa wa kwanza, ameweka tackling, ameushinda mpira na hajacheza madhambi. Ni Ramadhan, kuta la Yeriko. Inahitaji akili na maarifa makubwa sana kukutana na Ramadhan na ukamshinda. Mali imedhama nje ni ya kurusha. Mwamuzi anausubirisha mchezo kwanza. Mwamuzi bado amesimamisha mchezo. Tayari mwamuzi ameruhusu mpira urushwe, lakini bado anasimamisha mchezo tena. Ngoja tuone kuna nini ambacho anakwenda kukifanya. Ni Vital Kadi ya njano imemuonekania Vital baada ya kwamba kutafsirika huenda aliongea kauli mbovu. Mpira utarushwa. Ramos Willy anaicheza mali imepenya, anakwenda kuichukua Debuda. Delmas Damas Kalubi anaicheza vizuri katika uwanja. Shomari nafichwa vizuri kifuani, inasogezwa katika njia za Deza. Mali bado iko juu, Ndaro anaicheza Hida. Deza offside tayari imetafsirika baada ya Vital kuonekana kwamba ameotea. Anaigonga Hida ni Dula, weka pass kijiko na Babatiza, eneo zuri ndani ya 18 weka vipasa, anaichukua Mandela. Ni eneo zuri sana ambalo wangezamisha kabumbu kwenye nyavu, nyavu za Mandela zingejibu, lakini walichokifanya hakijawalipa. Willy Asman anaiminya vizuri, Ramadhan nagongwa ila tena na Dekaf. Vital Shomari weka pasi nzuri katika njia za Ndaru. Ndaru jaribu kucheza nafasi nzuri ameichukua Debuda. Damas Kalubi, Bampo ni Bampo tena, Bampo bado anaishi na mali, amepoteza kabumbu katika uwanja ni Shomari. Asman tena anazitafuta njia. Asman imewekwa level, lakini Damas amekataa. Isa Mtalam Eritienda control Kayeba, mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi ameyacheza mchezaji, wananufaika Young Boys. Eritie yuko chini akipokea huduma ya kwanza kutoka kwa nahodha wake Dekaf baada ya kuchezwa madhambi na Abdallah Dula. Ameianza tena kwake Dekaf. Kabumbu iko juu na iko patupu. Debuda ameipokea, ni muda wa kuanza kutengeneza mashambulizi. Maji amemwagwa katika uwanja, anakataa Kayeba. Asman anacheza vizuri, amekataliwa na Damas Bampo. Abdallah Dula, Dekaf amekuwa ni wa kwanza. Ndaru katika njia zake, mali bado naishi ni Ndaru, ameicheza nzuri katika njia, ni Ramos itamlipa ikiwa atafika. Ramos wakapasi ya chini chini, ameikataa Ramadhan, mali imezama nje. Cross ya chini chini ingemlipa sana Ramos, lakini Ramadhan amemkataa. Ni kona, wananufaika Young Boys, magoli faza kutoka A ya tatu na F ya tatu. Ni kona, amesimama Ramos nyuma ya mali, kipenga kimelia. Ramos ameicheza kona nzuri, inagongwa ila tena iko ndani ya nyavu. Oh wow! Ramos tena anajaribu kucheza shoot, ni goal kick baada ya jaribio lile kufeli, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri.
Iligongwa ida nzuri baada ya Debuda kushindwa ule mpira ukiwa juu. Almanusura ndani ya nyavu palikuwepo na mchezaji ambaye ameokoa. Mita 6 mali inawekwa, anaanza Debuda. Cheza na Ramadhan.
Ya pale serious ye.
Debuda tena. Isa, nafasi nzuri, Mozali anaiweka juu, Mozali tena anaiweka juu katika njia za kupita na gongwa hida Shomari Isa katika uwanja. Asman Kayeba, ni Kayeba bado anaishi na mali.
Bana wa shora kisu.
Oh wow, kumbe ni free kick. Kipenga hakijasikika, alafu bado Kayeba anaendelea kucheza mali. Shomari ana control. Isa weka pass Kijiko ana control. Nafasi nzuri, good position ni Amis. Amis tena bado anaishi na mali, anaitafuta njia, weka back pass, anaiminya vizuri Mushama, weka shot kwa mguu wa kushoto, lakini haijamlipa. Mita 6 kabumbu itachezwa. Atanza Mandela, anaanza Mandela, cheza na Dekaf katika uwanja Ndaru. Asman Abdalla Suman tena inapenya ile, lakini tayari imetafsiriwa kuna dhambi, wananufaika magoli faza kutoka A ya 3 na F ya 3. Asman anaucheza vizuri, ameikataa, inababatiza na zama nje, ni kona, wananufaika tena Young Boys. Ni kona, wananufaika Young Boys. Kipenga kinasubiriwa tayari, kipenga kimelia, lakini mpigaji bado anacheza cross. Imewa cross nzuri, mali iko patupu. Kado ni Mushama, Mushama tena Kado cheza na Isa, wakapass Kijiko anadumbukiza mahali salama, anakataa Eritie Ndaru Dekaf na Ndaru tena anaichukua Ramos, inawekwa juu katika njia za Vital, offside. Mwamuzi amemkataa, watanufaika Kisporo kwa mali ya kutenga. Itachezwa free kick. Ramadhan amepokea mali, ni muda wa kucheza free kick. Ramadhan nagongwa ila tena Bampo bado mali nahishi ni Abdalla Dula. Abdalla Dula tena anatafuta njia, anababatiza katika miguu ya Willy, mali imezama nje. Mali ni ya kurusha, wananufaika Gispor. Offside tayari imetafsirika. Imewekwa juu katika njia za Asman. Bampo amecheza wa kwanza, mali imezama nje. Vital Nyamagana anaisogeza kwa Hida. Ramadhan anaiweka katika uwanja. Damas Kalubi anaisogeza tena, nafasi nzuri inasogezwa kwa Hida, ni Mushama anaiweka juu vizuri. Amis Willy, mali iko juu tena. Ndaru Control anza sifuri katika njia za Willy. Ni Willy wakapasi mkunjo, anamkataa Deza. Dula anaipenyeza lakini bado anachokifanya kijamlipa, mali imetama nje, wanarusha Young Boys. Vital Nyamagana anauweka kifuani na kuzama nje, mali ni ya kurusha kwa faida ya Gisport. Anaichukua Deza, anaoza. Mwamuzi anatafsiri kwamba ipo sabu inafanyika, ubao umepanda. Anazama nje mchezaji Kado, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Tramak. Dramak katika uwanja kwenda kuichukua nafasi ya Kado. Dramak uzi 11 mgongoni tayari. Mushama Deza nagongwa heda tena, inakataliwa, inasukumizwa kwa heda tena. Dula Mushama Dekaf back pass. Dekaf anaicheza pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, anatafutwa Mozali, anaikataa tena. Ramos anatafuta njia, inawekwa juu. Bampo control Shomari weka pass katika njia za nyoka, ni Ndaru anacheza lakini amekataliwa na Ramadhan. Kuta la Yeriko ni mtu kweli kweli katika uwanja tena, anaikataa Willy Bampo anaigonga heda. Abdalla Dula, mtu anapewa dhahadi katika kanzu ile, ni madhambi. Itachezwa free kick, mali itatengwa baada ya Dula kumpa mtu zawadi ya kanzu na kuikataa, ni makosa.
Bano tawale makala ba bana Young Boys ngochi. Apigwa lobo ya bwana.
Inachezwa free kick, ni free kick tayari, kipenga kimelia, anaicheza Deza. Amis waka cross nzuri, lakini tayari kipenga kimelia kwamba ameshaotea kitambo. Ni free kick, mali itatengwa, wananufaika washua kutoka F ya tatu kule na A ya tatu, Mandela na Eritie. Maja amemwaga katika uwanja, ameikataa Ramadhan kwa heda, anaweka nje Dekaf nahodha, mali ni ya kurusha kwa faida ya Gisport. Isa Abdalla Dula amekanyaga nyoka,
Gonga sose.
jaribu kuweka katika njia nzuri, lakini amecheza ndivyo sivyo. Deza Dula cheza pasi mkaa Ndaru under control, imeweka back pass, anaicheza Ramadhan Ndaru tena anaiweka juu katika uwanja. Bampo ameicheza kwa heda. Shomari nafasi nzuri, Ndaru ni Ndaru tena. Asman mtaalam Kayeba anacheza vizuri, lakini pasi ni mkaa eneo zuri. Vital, oh wow, what a goal! Imepanda offside. Vital tayari aliweka bao la kimataifa, ilidundishwa akaifuata juu, Debuda hakuifikia. Mabao ya utamu, bao asali inaitwa bao sambusa, maamuzi amelikataa, ni offside, imetafsirika ni offside, lakini ni moja kati ya mabao ya kihistoria. Imedundishwa vizuri, akaifuata juu Debuda, lakini hakuifikia. Kipimo sahihi sana katika mguu wa Ndaru ni Vital, akazamisha tu moja kwa moja, nyavu zikatikishika, mwamuzi akakataa kwamba ni offside, lakini bado mpira bado haujaanza kuchezwa, ipo sintofahamu inaendelea.
Kishika bendera tayari yupo katikati mwa pitch. Sijui ni kwa sababu gani, huenda ni kwa sababu usalama wake pande ile si rafiki. Ngoja tuone kwa nini yupo katikati mwa uwanja, kwa nini kishika bendera yupo kwenye pitch wakati alitakiwa kuwa katika laini yake akiwa kama msaidizi wa mwamuzi wa kati, lakini tunamshangaa amekwenda katikati mwa uwanja. Huenda ni kwa sababu ya usalama wake si mzuri, lakini pia hata huku kwenye benchi la ufundi la timu zote mbili ipo jamu inaendelea huku, zipo kelele zinaendelea huku, watu wakiwa wamesimama, wamoja wakisema kwamba lile lilikuwa bao nzuri, wengine wakisema kwamba mwamuzi yuko sahihi. Ngoja tuone kitakachofanyika. Mimi ni Ishara Update, niko na Omikana Kikofia. Naam, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Seve Stadium, ni huku zone ya 14. Mimi ni Ishara Update, nyuma ya kamera amekaa Omikana Kikofia. Ni kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya huu mchezo ambao ulichezwa kwa dakika 43 pekee na ukawa umemalizika baada ya vurugu kujitokeza. Ni timu ya Young Boys dhidi ya Gisport. Bao ambalo lilifungwa na Vita Nyamagana katika kipindi cha kwanza ikiwa ni dakika ya 38. Akishika bendera line A alikataa bao lile kwa tafsiri ya kwamba ni offside, kitu ambacho mashabiki wa Young Boys walikwenda kumtishia maisha na kusema kwamba baada ya huu mchezo watamaliza au kukatisha uhai wake. Maneno hayo yalimfanya kishika bendera line A kuweka kibendera chini na kukataa hawezi kuendelea na mchezo. Basi benchi la ufundi lilichukua maamuzi ya kwamba kishika bendera yule abaki nje, nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Maamuzi hayo yalikataliwa katakata na timu ya Gisport kwamba hawezi kuendelea kucheza mchezo ambao kishika bendera amebadilishwa kinyume na zile sheria za kisoka. Kwa maana hivyo mchezo huu utakwenda kujadiliwa mezani kwa mara nyingine tena, ni nani ambaye atakwenda kuzichukua pointi tatu ndani ya masaa 24 yajayo. Basi shirikisho la soka kambini Nyarugusu litatoa tafsiri halisi ya huu mchezo. Mimi ni Ishara Update, naongozana na Omikani Kikofia. Hii ni Kasaco Media, Kasa Cup Round 4.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.